Mpaka kufikia wakati ule penzi zito tayari lilikuwa limeshaanza kuimarika kati ya Natasha na Mr. Marcos. Mr. Marcos alikuwa haambiwa haoni kwa Natasha. Mapenzi ndindindi walikuwa wanaendelea kupenzika mahali kule ambako walikuwa wakikutana mara kwa mara. Natasha aliendelea kumng'ong'a Priska kila alipokuwa akimtembelea nyumbani kwake. Urafiki wa kinafiki ulianza. Misingi yote ambayo walikuwa wametengeneza hapo awali na kusaidiana kulikokuwa kumeshibana kulianza kupungua kwa Natasha. Alianza kuonekana ni binti mwenye safari nyingi na udhuru wa kutosha. Hata Priska alipokuwa akipanga kumtembelea nyumbani kwake Natasha, Natasha alimsihi Priska asije nyumbani kwa sababu hayupo, na alitengeneza visafari vya hapa na pale, mara ameenda kijijini kwao kumsalimia bibi mgonjwa, mara ameenda kwa shoga yake mahala fulani, ili tu Priska asifike nyumbani kwake. Siku ziliendelea kusonga na mambo yaliendelea kubadilika kwa Priska baada ya kuwa ujauzito wake unaendelea kusonga na kukua. Priska alikuwa na mateso sana kwa mzee ambaye alikuwa ni mume wake kipenzi, Mr. Marcos. Mr. Marcos alianza kupunguza kabisa upendo kwa Priska. Kila alipokuwa akiombwa kitu chochote na Priska, alidai kwamba hana na pengine alidai kwamba atampatia baadaye. Suala la kurudi nyumbani usiku wa manane liliendelea kuota mizizi. Mr. Marcos alirudi nyumbani masaa yaliyosonga sana, na hii ni sababu yote alikuwa akipitia kwa Natasha kwanza. Wanapenzika na kisha wanapata vinywaji, ndipo anarudi nyumbani kwa Priska. Alipokuwa akifika nyumbani hakuhitaji kula chakula chochote, aidha chakula kilichopikwa ama mpishi. Priska aliendelea kupitia changamoto na taabu za aina mbalimbali kwa mumewe. Hali ile ilimsababisha mpaka akaanza kuingiwa na msongo wa mawazo. Akaanza kutafuta tatizo lilikotokea mpaka mume wake kuja kubadilika kufikia hali ile. Mr. Marcos hakuwa ni mtu wa kunywa pombe. Mr. Marcos hakuwa ni mtu wa kupenda starehe. Lakini kuanzia masaa yale tayari Mr. Marcos alikuwa ni mlevi. Alikuwa anakunywa pombe na kurudi nyumbani akiwa amelewa sana. Priska alienda kwa rafiki yake mwingine aliyekuwa ni jirani yake, Mama Helena. Mama Helena alielezewa kesi zote za Mr. Marcos kutoka kwa mke wake Priska. Mama Helena alimwambia Priska, wewe bado ni binti mdogo sana, hivyo bado haujakomaa kindoa. Ndoa zina changamoto nyingi sana. Akajaribu kumpa kisa kifupi sana cha familia yake na historia yake. Kama unavyoniona, mimi sasa hivi nina watoto 7, lakini ninaishi mwenyewe. Baba yao hawa watoto alishatangulia mbele za haki, lakini alipatwa tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa halizuiliki kwa upande wake. Alijiingiza katika dimbwi la starehe ya wanawake, hivyo alikuwa akibadilisha wanawake mara kwa mara, na hatimaye alijikuta amefumaniwa kwa mke wa mtu, akapigwa na kuuliwa huko. Hivyo iliniuma sana. Licha nilitumia jitihada nyingi sana kumcontrol mume wangu, lakini hakuweza kunisikia, hakuweza kuridhika na mimi ndani, na hatimaye alijipatia madhara makubwa sana ya kusababisha matatizo makubwa kwa watoto wake na hata mke wake pia. Tunateseka na mawazo, tunateseka na uhali ngumu, tunateseka na uchumi mgumu. Priska baada ya kusikia stori fupi ya Mama Helena, alikuwa anahitaji apate faraja kwa Mama Helena, lakini baadaye ilibadilika ikaongezeka kuwa majonzi na simanzi, akimhurumia sana Mama Helena kwa kile kilichomkuta kwa mumewe. Aliuliza swali, Mama Helena, ilikuwa ndoa yenu na umri gani wakati hayo mambo yote yanatokea? Mama Helena akacheka kidogo kisha akamtazama tena akamjibu, Helena, ya ndoa wachie wenye ndoa. Changamoto huwa ni nyingi sana, wala hazina wakati maalum. Hivyo wewe ndo kwanza umeianza safari. Nikwambie tu mwanangu, kaza buti, mpende sana mume wako, jaribu kumpa kila anachokihitaji muda anaotaka, jaribu kumridhisha na kumpa vitu vipya kila siku. Huenda atatulia nyumbani, huenda akawa ni tofauti na baba Helena.
Priska alishusha pumzi yake na kuinamisha kichwa chini huku machozi yakiwa yanambubujika. Mama Helena alimshika bega na kumsihi sana, mwanangu, mimi unavyoniona mtu mzima hivi, lakini yapo mengi sana niliyoyapitia na ninachokushauri, nenda nyumbani. Na mwisho wa sehemu ya pili. Ungana nami katika sehemu ya tatu katika hii simulizi tamu iitwayo Usaliti.